Wakati tupate mabadiliko ndani ya jeshi la polisi. Ni wazo langu kabisa, na kama ninahukumiwa nihukumiwe kama mimi. Hakuna sababu ya kutumia nguvu ya kurusha mabomu ya machozi katika eneo la ibada kanisani, hata kama ingekuwa ni msikitini, wakati hawa watu hawakufanya fujo yoyote na hawakuwa na silaha yoyote. Wajibu wao polisi ni kulinda amani na mali ya vitu, ni kutetea amani na mali ya vitu. Amani haijengwi kwa mtutu wa bunduki tu. Tuondokane na mazingira haya ya kutumia nguvu kila wakati, na mbaya zaidi unatumia nguvu katika eneo la ibada, na eneo la ibada ni pana, halifungwi tu na ule ukuta. Mimi eneo la ibada linaenda mpaka kwenye barabara hiyo ya rami. Sasa mimi kwa kitendo hiki kweli ninalaani, sio kitendo kinachopaswa kupokelewa na mtu yeyote mwenye busara, akili na hekima. Tunahitaji katika mazingira yetu, tunahitaji kuwa watu waliojiongeza katika kutumia amani ili kujenga amani. Tuwe na watu wa namna hiyo, na daima tutumie zaidi hata hekima na busara katika kutii amri. Katika kutii amri. Mimi sidhani kama polisi yeyote anaweza akaambiwa ua na akamwona mama yake pale akasema nimeambiwa kuua na kuua mama. Haiwezekani tu. Kuna linki kubwa sana kati ya wewe na mama yako na baba yako na mtoto wako. Kwa hiyo tendo hili mimi la polisi kutumia nguvu katika eneo la kanisa kuu jimbo la Musoma ninalilaani. Tendo hilo sio la haki, tendo hilo sio la kibinadamu, tendo hilo sio la kiutu, na tendo hilo sio la ukomavu. Ni tendo la unyanyasaji na ni tendo la kikatili, na polisi hapashi kuwa mkatili. Ilikuwa ni zamani. Sasa hivi polisi yeyote anapaswa kuwa ni mtu wa karibu sana na raia anaowaongoza.